Kulingana na baadhi ya wenyeji wa eneo hilo, simba huyo amesalia kuwa tisho kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa na kulazimu wenyeji kuibua mbinu mbadala za kushiriki haja ndogo kwa hofu ya kushambuliwa.
Si woga sana, hata tulikuwa tunakojoa nyumbani. Tukipata haja ikifika yani tulikuwa hatutoki kabisa usiku. Ananguruma hapo karibu karibu na hapo nyumbani.
Ni kauli ambayo imepigwa jeki na baadhi ya wanafunzi waliosisitiza kuwa wamekuwa wakishiriki masomo yao japo kwa wasiwasi sihaba kila wanapoelekea shuleni.
Tulikuwa tukitoka majumbani kuelekea shuleni, kwa kweli tuna ule mtetemeko mwingi, kwa sababu tulidhani kwamba ujapoangalia kwa msitu, ukiangalia huku, ukiangalia nyuma, ni kama utamuona tu simba.
Kamati ya usalama katika eneo hilo chini ya naibu chifu imefichua kuwa hayawani huyo amekuwa tisho kwa muda eneo hilo, hasa baada ya kuvamia moja ya makazi na kuua kijana mmoja.
Upande wa Kamale kule tumepata hasara ya kupoteza kijana mmoja ambaye alishikwa kabisa kwa nyumba na akaweza kuliwa akabakishwa mguu. Kwa hivyo langu mimi naona KWS wamejaribu sana safari hii, kwa sababu walipopata tu hizi habari wakachukua hatua, na kwa bahati nzuri tumeweza kumpata simba akiwa amefuata huyu mnyama ambaye alimuua jana mchana.
Hata hivyo, maafisa wa huduma kwa wanyamapori tawi la Malindi wamekiri kuwa simba huyo ametekeleza hasara kubwa miongoni mwa wakazi wa Magarini.
Wa kiume, yule alikuwa msichana mdogo. Kwa hivyo yule tutakuja kushika tena, pengine ni kijana. Tutaendelea kufanya kazi kulingana vile inavyostahili.
Tayari simba huyo ameelekezwa katika mbuga ya wanyama ya Tsavo chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa huduma kwa wanyamapori wa Malindi. Ni hayawani ambaye alikuwa amezua taharuki miongoni mwa wakazi hapa, lakini kunaswa kwake kumeleta afueni kwa wakazi wa eneo hili. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.